Kuona umejaa eh?
Unajua tena nimesharidhika na hali iliyopo.
Ni kweli.
Mm.
Unajua inafika mahali binadamu lazima ujikubali.
Mm.
Usipojikubali basi wewe utakuwa kidogo mtumwa wa nafsi, na mwisho wa siku utainyima raha nafsi yako.
Kabisa kabisa. Kabisa.
Tukiachilia hiyo, hii ni nyumba yako umepanga.
Hiki ni kibanda changu.
Usiseme kibanda, kuna mwingine anaitafuta kama hii.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Ni kweli, ni kweli.
Eh,
Hii ni nyumba yangu, namshukuru Mwenyezi Mungu.
okay.
Hii nyumba babangu aliniacha vizuri.
Okay.
Babangu aliniacha vizuri.
Aha, marehemu babako alikuacha vizuri.
Aliniacha vizuri.
Okay. Unamaanisha alikuacha vizuri kivipi yani? Labda unaweza ukaijengea ufafanuzi.
Naweza kusema kaniacha vizuri kwa sababu mpaka nimeweza kununua nyumba na nikajenga kijumba kingine kidogodogo ambacho ndio hiki nakaa mwenyewe.
Mm.
Kwa hiyo na aliniachia kidogo mpunga mzuri.
Ah, hapo ndo nimekuelewa. Maana nilikuwa sijajua nini ambacho unamaanisha. Anifa, mpaka sasa hivi una watoto wangapi?
Mimi na mtoto mmoja wa kike.
Aha, okay. Kuna wakati isikia mtoto huyu ulizaa na mwanamuziki?
Lamania Shabani ambaye ni marehemu hivi sasa.
Ah, okay. Lamani alikuwa ni anaongoza kundi zima la East African Melody.
La East Africa Melody.
Aha. Kwa hiyo bado hujajaliwa kuongeza mtoto mwingine.
Bado insha Allah tukijaliwa, tukijaliwa.
Panapo majaliwa tukijaliwa. Hata mi naona jaala ya kwake Allah. Maana pia hiyo nayo ni jaala. Kuna mwingine anahangaika, anaitafuta, analia, anatamani.
Kabisa, mwingine anatafuta. Ndio.
Ehe.
Na shangazi yangu mimi amefariki lakini hajapata mtoto, hajabahatika.
Okay.
Wala hata ile mimba ya kusema kwamba labda ilitoka.
Eh, kwa bahati mbaya.
Kwa hiyo ukijaliwa kizazi, alafu ujana una mwisho wake.
Mm. Ni kweli kabisa. Sasa tuchukulie mbali ulivyosema kwamba ujana una mwisho wake. Kwa hiyo umeamua kabisa mambo mengine yote kuyaacha na ukaamua kusimama katika sasa katika kuingia katika mama na kulea familia nyingine. Kuna wakati uliniambia unataka kuolewa, iliishia wapi?
Ni kweli. Nakumbuka nilikwambia kwamba nikijaliwa ndoa ni majaliwa. Unaweza ukasema kwamba utaolewa alafu usiolewe.
Ni kweli. Mm.
Sasa sikufanikiwa kuolewa kwa sababu tulifikia kipindi kizuri cha kutaka kufunga ndoa, lakini baadaye kulitokea mabadiliko makubwa sana kiasi kwamba mimi binafsi nilisema basi.
Mm. Okay.
Yeah.